Mimi ni mdau wa soka na ni shabiki mkubwa wa Yanga Africa, ila kwa hili linaloendelea kwa mtani wangu nilikuwa nina maoni kidogo, kwa uelewa wangu mdogo, naomba mnisamehe mtaonikosoa, lakini kwa jinsi ninavyojua Simba yule Mo pale sasa hivi yupo kama mfadhili, kwa sababu tukizungumzia kwenye uwekezaji Simba bado hamjatimiza vigezo na masharti ya yule kuwa kama mwenyekiti kwenye bodi ya wadhamini. Kwa hiyo kinachowasumbua ndugu zangu pale, mchakato haujaisha hadi sasa hivi. Simba inatakiwa iwe mikononi mwa huyo hapa ndugu yetu Mangungu. Mangungu yupo pale kisheria kwa sababu ni mwenyekiti aliyechaguliwa na wanachama, anatakiwa aunde bodi yake. Na Mo kama akitaka kuwa mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi ni lazima kwanza mchakato ukamilike, achaguliwe kisheria, awe pale kama mwenyekiti. Lakini kwa hili analofanya ni anatumia nguvu yake ya pesa na mashabiki wanaomsupport. Haiwezekani mtu kama Try Again amejiuzuru nafasi yake. Maana mtu aliyejiuzuru ni kwa sababu kajiona yeye hatoshi. Baada ya kujiona hatoshi, kaamua ajiingue, na mwenyewe alisema awaweke wengine wanaweza kuendeleza gurudumu. Kutoka pale anamrudisha kuwa mjumbe kwenye bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo mimi naona unatoa hela mfuko wa kushoto unarudisha mfuko wa kulia. Kwa hiyo anachofanya pale ni kama kuichezesha Simba kwenye mikono yake. Kwa staili hii, ndugu zangu, mtaendelea kila siku kulaumiana kumtafuta mchawi nani. Sasa hivi vilabu vimeendelea, vinaendeshwa kisasa. Ilitakiwa sasa hivi Simba ionyeshe mfano, maana ilishapiga hatua vizuri tu, lakini inarudi nyuma kwa sababu mashabiki tunapokuwa kwenye furaha tunasahau mambo ya muhimu. Unaweza ukamkuta shabiki anaojua bwana pale Mo yupo kama anakwambia mimi nataka timu ishinde tu. Timu inaposhinda mimi ndio furaha yangu. Aeke bilioni 20, asiweke bilioni 20, lakini si shida yetu timu ishinde. Lakini furaha ina mwanzo na ina mwisho. Sasa hivi sasa umeona mtani wenu nimerudi katika ubora wangu, naanza mgogoro. Lakini mungekuwepo kama mshamaliza mchakato wenu, nadhani hadi sasa hivi mgogoro usingekuwepo. Mungekuwepo mnarudi kwenye sheria inasemaje, mambo yangeenda kisheria. Kwa hiyo ningependa kuwashauri nyinyi, Simba ni klabu kubwa na tunawategemea. Mnapoporomoka nyinyi, soka la bongo linashuka. Mkae chini, mumueleze ukweli tajiri wenu, murudi kwenye mchakato wa kisheria, akae pale kisheria, sio tu anakaa leo kesho anatoka, anakaa leo kesho anatoka.
Kwa hiyo pale Mo yupo kama nani kwa sasa hivi?
Ni hayo tu. Yaani Mo, yani kwa maelezo yake ni kama mwenyekiti wa bodi ya wadhamini. Sasa tunaweza wadhamini ipi kwa mchakato upi? Kwa sababu mchakato wa bodi ya wadhamini haujakamilika. Simba sasa hivi inaendeshwa kama zamani tu. Ambaye yupo kihalali ni Mangungu, ni mwenyekiti wa wanachama kwa sababu wamemchagua.
Na inasemekana Mangungu amejiuzuru.
Mangungu hajajiuzuru, hizo ni tetesi na hawezi kujiuzuru kwa sababu Mangungu yupo pale kisheria. Ila na ndio maana kama uliona Mangungu amesema ataunda bodi yake. Uongozi wa Mo hautambui, sema tu Mo anatumia pesa na grupu la mashabiki wasiojielewa waliokuwepo nyuma yake.